Wengi tumejengewa imani kuwa njia ya kupata mafanikio ni kwa kufanya kazi kwa bidii. Imani hii imetupelekea kujituma sana katika kutafuta mafanikio, lakini bado tuko mbali na ndoto zetu. Sio kwamba walikosea wahenga, hapana. Inabidi tuongeze kitu kimoja kwenye hiyo bidii. Fanya kazi kwa bidii lakini smart. Ongeza kitu hicho smart ili kutengeneza pesa ambayo ni endelevu. Kuna kitu kikubwa inabidi ukifanye ambacho ni uwekezaji. Uwekezaji hapa siongelei kuhusu mabilioni ya pesa, hapana. Naongelea kuhusu uwekezaji wa pesa kidogo na muda. Lakini zaidi ni muda. Unajua ni lazima tutoke katika utumwa wa pesa. Yaani kila siku inabidi uamke asubuhi na kwenda kutafuta pesa. Hapana. Ni lazima pesa ikutumikie wewe. Hata kama ukiwa umelala, pesa iingie bila uwepo wako. Kuna vitu vingi sana vinaweza kuingizia pesa huku ukiwa umelala, lakini leo nataka niongelee kitu kimoja tu ambacho ni kilimo. Sekta ya kilimo inachangia asilimia 29.1 ya pato la taifa, huku asilimia 65.5 ya watu ni wafanyakazi katika sekta ya kilimo. Waliosema jembe halimtupi mkulima walikuwa sahihi sana, maana watu wengi wamefanikiwa kwa kupitia hii njia ya kilimo. Kuna aina nyingi za kilimo, lakini leo nataka niongelee aina mbili yenye vipengele. Aina mbili yenye vipengele. Aina ya kwanza, kuna kilimo cha msimu. Kilimo cha msimu hiki ni kilimo ambacho kinasubiria mvua za msimu. Kianza msimu wa masika ndo tunalima. Hiki ni kilimo cha kawaida na kilimo maarufu sana vijijini. Hiki ni kilimo cha asili ambacho mara nyingi mazao yake kwenye kilimo hiki huwa ni mazao ya chakula. Mazao kama mahindi, mtama, karanga, njugu, maharage, ufuta na kadhalika. Ni vizuri kama unaanza ndo unaingia kwa mara kwanza kwenye sekta ya kilimo, ukaanza na kilimo cha msimu ili uyagundue mazingira na uone changamoto zake. Na aina hii ya kilimo huwa haiumizi kichwa, hivyo hautahangaika sana kwa mwanzoni. Ni vizuri ukaanza na aina hii ya kilimo, na bajeti yake huwa sio kubwa. Na ukiwa na almost kama 300,000 inaweza ikakufanya ukalima heka moja na ukaanza kuanzia kulima mpaka kuvuna, inaweza ikakutosha hiyo pesa. Kwa hiyo ni uwekezaji wa pesa kidogo, lakini sana sana kinachotakiwa hapa ni muda. Lazima uwe na muda wa kuwa eneo la shamba. Kwa kawaida kwenye kilimo cha msimu kuna uwezekano wa kupata kuanzia gunia 10. Msimu mzuri unaweza ukafika mpaka gunia 20, lakini ni kuanzia gunia 10, 15 unaweza ukapata kwa eka moja. Ni kilimo ambacho kinaweza kikakupa njia nzuri sana ya mwanzo. Kilimo cha pili ni kilimo cha umwagiliaji. Sasa hapa ndiko pesa ilipo. Hapa unawekeza pesa nyingi na muda, lakini uhakika wa kupata pesa nyingi upo sana. Mara nyingi huwa tunalima mazao kama nyanya, vitunguu, matikiti maji, mananasi, mboga mboga na kadhalika. Kilimo hiki bajeti yake huwa ni kuanzia angalau uwe na milioni 1.5, milioni 1.5 ili uweze kuanzisha kilimo hiki. Hiki ni kilimo cha uhakika. Ukipanda na ukafuata masharti ni lazima uvune, na utavuna wakati ambao zao lako umelipanda litakuwa linahitajika sokoni. Kwa hivyo pesa itakuwa ya kutosha, maana utakuwa unapanga mwenyewe bei. Alafu kuna kilimo cha uwekezaji. Hapa ninazungumzia kuhusu muda. Kilimo hiki ni kilimo ambacho unapanda mazao ambayo yanachukua muda mrefu sana mpaka kuvuna, lakini pia ni kilimo cha utajiri. Kwenye kilimo hiki tunazungumzia mazao kama korosho, mkonge na kadhalika. Hebu tujifunze kwa waliofanikiwa katika kilimo hiki.
Kilimo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Tanzania ni nchi kubwa na vijana wengi sana tunakimbilia mjini, lakini juzi nilikuwa nasoma takwimu kwamba watu ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuseme wana wakulima, ni matajiri zaidi kuliko watu ambao wako mjini.
Kwa hiyo takwimu ni muhimu kujua kwa Watanzania na vijana kwamba sio lazima kutajirika unaenda kukaa mjini, unaweza kubaki kijijini unalima, unaweza kulima chochote. Hapo balozi amesema unaweza kulima mahindi, unaweza kulima alizeti, unaweza kulima korosho, kokoa na kadhalika na kadhalika. Lakini mimi nikupe mfano, mimi nimeanza kulima katani. Leo hii mwisho wa mwaka huu kampuni yetu kwenye uzalishaji wa katani itakuwa namba 1 duniani kuzalisha katani.
Ukiwa makini, kilimo kinaweza kukutoa kama utachukulia kilimo kama biashara nyingine, yaani unaweka mtaji na muda wako ili upate pesa, kilimo kitakutoa.